Mtazamaji, tukiwa tupo katika kambi ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi, ambapo tupo katika shamra shamra za kutimiza miaka 44 ya kuzaliwa kwa Jeshi la Kujenga Uchumi. JKU kwa maksudi imeamua kuweka shamra shamra hizi ili kuonyesha hamasa na uwepo na utayari wao katika masuala mazima ya sherehe hizi. Hapa tuna michezo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa kuvutana kamba, lakini pamoja na michezo mbalimbali. Tunaye mkuu wa zoni ya kusini ambaye ataenda kutoa ufafanuzi na shamra shamra hizi, ikiwa ni sehemu mwa maagizo ya muasisi wetu Mzee Abedi Amani Karume, ambaye ndiye muasisi aliyekianzisha chombo hichi cha Jeshi la Kujenga Uchumi. Tuende kumsikiliza mkuu wa zoni ya kusini akieleza kwa kina juu ya hamasa na shamra shamra hizi za kuasisiwa kwa Jeshi la Kujenga Uchumi, ikiwa ni miaka 44 tangu kuasisiwa kwake.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tukiwa katika hali ya uzima kwa siku hii ya leo. Mimi hapa nilosimama hapa naitwa Luteni Kanali Hadija Ahmadarai, ni mkuu wa zoni ya Kusini Unguja, zoni ambayo iko mkoa wa Kusini Unguja. Leo kwa sasa hivi mimi niko hapa katika zoni ya Mjini Magharibi. Siku hii ya leo ni siku yetu muhimu kwa JKU. JKU ni jeshi la kujenga uchumi ambalo jeshi hili lilitokana na kambi za vijana, lakini muasisi wetu Mzee Abedi Amani Karume alianzisha chombo hichi kwa makusudi mazima kuwalea vijana kwa kufanya kazi zile za uzalishaji pamoja na michezo. JKU ina zoezi maalum kila baada ya muda. Inapofika muda kama huu, huwa tuna mazoezi maalum ili kuadhimisha siku yetu ya kuzaliwa kwa Jeshi la Kujenga Uchumi tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 77. Na mwaka huu 2021 JKU kwa makusudi mazima ili kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa ni siku kama hii ya leo. Tunaanza na shamra shamra za michezo kama mnavyoona hapa, vijana wetu wa Jeshi la Kujenga Uchumi ambao ni vijana wa kujitolea katika jeshi hili, leo wanaanza kuadhimisha kuzaliwa kwa JKU kwa michezo mbalimbali hapa zoni ya mjini. Kama mnavyotuona, pana uvutaji wa kamba, michezo ya mpira wa miguu, mpira wa mikono, na kule zoni yangu ya kusini kunaendelea na mazoezi kama haya, mipira ya miguu, mpira wa mikono, uvutaji wa kamba, kula matikiti. Pia hata zoni ya kaskazini na wao wamejipanga na zoezi kama hili leo, ili kuzingatia kuwa kwa wale vijana ambao hawajui nini chanzo cha JKU, leo ndo siku adhimu. Kuanzia leo tarehe 1 tutajipanga kwa michezo. Tarehe 2 itakuwa usafi katika kambi zetu zote za Unguja na Pemba, hasa ukizingatia kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ambayo anaitoa kila siku muda baada ya muda kuhakikisha mji wetu uko katika hali ya usafi. JKU imeamua kwa maksudi mazima, mbali na kufanya kazi katika usafi wa mji, imeamua kuanzia kesho itafanya usafi katika vikosi vyake vyote vya Unguja na Pemba ili kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wetu. Kesho tarehe 3 mwezi wa 3 itakuwa ni siku ya kilele kwa JKU. Siku hiyo ni siku ambayo siku iliyozaliwa Jeshi la Kujenga Uchumi, yaani JKU. Siku hiyo kwa vikosi vyote vya Unguja na Pemba katika kila zoni ya mjini, kusini, kaskazini, tumeamua kwa maksudi ili kuadhimisha siku hiyo. Makamanda wa JKU pamoja na vijana wao na wapiganaji wote kwa jumla watatembea route march katika mji wetu wa Zanzibar, katika zoni ya mjini na kusini, kaskazini na Pemba pia. Kwa zoezi hilo litakuwepo, hasa ukizingatia vijana hawa walozaliwa juzi na jana wanaiona tu JKU, lakini hawajui nini chanzo cha JKU na JKU imetokea wapi, na ambapo tunatarajia mkuu wa JKU atakuwa mgeni rasmi katika zoni ya mjini kwa kuipokea ruti hiyo na kuingia kutoa lecture ndogo ya kuelezea nini maana ya JKU na ilitokea tokea vipi mpaka kukaamuliwa Kuundwa chombo hichi. Naweza kuelezea malezi ya vijana kwa JKU yanaendelea vizuri, hasa ukizingatia hilo ni jukumu letu ambalo lililotuweka katika jeshi hili, kuwalea vijana wa Unguja na Pemba bila kuchagua rangi, jinsia, hata rika, huyu katoka wapi na huyu katoka wapi. Na suala hili pia nashukuru kama serikali, Mheshimiwa Rais ambaye aliondoka akaliunda jeshi hili aliona mbali, hasa ukizingatia ubaguzi pindipo vijana wanapoingia pale wanakuwa wote ni kitu kimoja, hakuna ubaguzi wa aina yoyote. Pia kujuana, kusaidiana, alokuwa na uwezo anamsaidia aso uwezo. Hili ni suala zuri sana, ila vijana hawa wanapoingia hapa wanakuwa wageni wa kila jambo, lakini wanapoingia JKU basi wanakuwa na ubunifu wa kila aina, kama unavyoona michezo katika zoni yangu ya kusini, nadhani mtangazaji, mnaona katika vyombo vya habari, kilimo kile sio kama wanalima wafanyakazi tu, vijana ndio nguvu kazi hasa ya taifa na ambayo inakuwa mstari wa mbele katika vilimo vile katika makambi yetu. Sasa vijana wale pengine walitoka nyumbani hata kukamata jembe hajui, lakini sasa hivi akitoka JKU ina maana atapoenda nyumbani ana uwezo hata wa kujitegemea, kufanya kazi ya kilimo, kufanya kazi ya uvuvi, kufanya kazi ya aina mbalimbali. Kuna kazi hata za ujasiriamali kama kule Mtoni tuna mafunzo maalum ya vijana wa mujibu wa sheria, hawa wanaoingia wanajifunza kazi za amali kama kutengeneza sabuni, mafuta, shampoo, kila aina ya mambo, hata kujifunza mambo ya samaki haya, samaki wa maji baridi. Tayari pale chuoni Mtoni pia wapo walimu ambao wanafunza vijana mwenendo huo wa ufugaji wa samaki. Na nadhani kwa sasa hivi kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais anoitangaza sasa hivi ni wakati wa uzalishaji mzuri wa blue economy. Nadhani sasa hivi kama JKU itakuwa ni moja katika suala zima ambalo tunajikita nalo, hasa ukizingatia ni uchumi wa blue kwa wakati huu.
Tumeweza kuona dhana ya Jeshi la Kujenga Uchumi, labda unawashauri nini wananchi ambao hawana hamasa ama hawajakuwa na muamko, aidha kwa kutokujua ama kwa njia nyingine? Labda unawashauri nini wazazi na walezi pamoja na wananchi kwa ujumla katika kuwaleta vijana wao ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi?
Na washauri wazazi na walezi kwanza waondoe ile dhana potofu, kwa sababu nje kunakuwa na dhana potofu ambayo imejengeka. Utasikia kijana anapoingia JKU ni uhuni. JKU sio uhuni. JKU ni darasa ambalo darasa hili huwafunza vijana maadili yaliyo mema, maadili mazuri, wanawafunza uzalendo. Vijana wanatoka uraiani wanakuwa watukutu, lakini wanapoingia hapa naweza kusema wananchi waondoe hofu. Vijana wanapoingia hapa wanakuwa wako vizuri, na wakitoka, kama alitoka huko ana tabia sio nzuri, basi anapotoka hapa anakuwa anabadilika. Na hayo tunajuaje? Kwa sababu kuna wazee ambao wanakuja hapa upande wetu wanatueleza, yani tunashukuru sana kwa kijana wangu alivyokuwa na sasa hivi kabadilika sana. Sasa nawashauri wazee wawachukue vijana wao wawape elimu nzuri ili wajiunge na Jeshi la Kujenga Uchumi ili kuja kuendeleza maisha ambayo yatawasaidia hapo mbeleni, hasa ukizingatia sasa hivi hutakiwi kutegemea serikali. Serikali ajira tunaambiwa hamna, na kweli hamna, lakini kijana anapotoka hapa kama kajifunza mafunzo ya amali, basi anapotoka kule wanaweza kukaa kwa pamoja kikundi na wakaomba msaada wao, wakapata msaada, serikali ikasaidia na wakaanzisha vikundi vyao na wakajiajiri wenyewe.
Asante sana mtazamaji, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi lilivyoamsha hisia za wapiganaji pamoja na vijana katika shamra shamra hizi za kutimiza miaka 44 ya kuzaliwa kwake. Tumeweza kuona kila mwaka ifikapo tarehe 3 mwezi wa 3 huadhimisha miaka yake. Kwa mara hii Jeshi la Kujenga Uchumi limeweka bonanza mbalimbali, lakini pia kesho ikiwa ni tarehe 2 litafanya usafi wa maeneo ya ndani ya kambi lakini na nje ya kambi katika zoni zote za kaskazini, kusini pamoja na hii zoni ya mjini. Licha ya hivyo, Pemba pia wanafanya shughuli kama hizi. Tumeweza kuona ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi lilivyopiga hatua. Kwa maelezo zaidi usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Asante sana.